Tunakimbia zote, alafu tunatoka zote. Hiyo imepita hivyo. Niseme hiyo ni jambo mzuri za fellowship. Mchungaji alisema habari ya fellowship asubuhi, akienda akipitia hivyo. Akasema kunao wale ambao wanasikiliza na kutazama na kufuata tele evangelist, wale ambao ni wahubiri wa television na ni wazuri sana, lakini fellowship yako na wao imeshikanishwa na kile wanakuitisha. Amen. Lakini kanisa imepita hiyo mipaka. Ni kwa sababu ukiwa na jambo inafika, wapendwa wanafika kwako. Niseme kama mfalme, kama Mama Collins alikuwa mshirika wa TV. Hiyo TV ingefika kwake? Haingefika kwake. Ni kwa sababu anasikiliza huku, hata hamjui, hata hawa wachungaji hawamjui. Lakini ile ushirika ambao wako naye hapa, walikuwa walienda wao wenyewe. That is the important of fellowship, ushirika. Hata ukitoa sadaka yako hapa inasaidia, unakuta hii stima imelipwa, hii nyumba imelipwa, kila kitu imetengenezwa hapa. Ukitoa mia yako 5, 200, 100 kwa wahubiri wa television, ndio umefanya mzuri na utabarikiwa. Lakini kanisa yako itabarikiwa kweli? Hawa watu watakununulia au watakulipia rent? Hawatakuwa. Ushirika ni kitu ya muhimu sana. Wakati mwingine tunajaribu kutafakari na mchungaji, dada fulani alienda wapi? Dada fulani alienda wapi? Tukiwa tu na kusudi moja la kuwaombea na kuwajulia hali na kujulia walipotelea wapi. Wengine hata hatuna kufuatilia walienda wapi. Walitoka tu wakaenda. Wakipata jambo huko, sijui kama watakuwa wakisema kanisa halikutusaidia. Lakini ulikuja tu mara moja na ukaenda. Title yako au unasemanga mimi ni wa Jesus is the Way. Lakini Jesus is the Way hawakujui, wote hawakujui. Kwa hivyo ni muhimu sana kufuatilia fellowship ambaye wewe unasoma. Wewe ile unashiriki, uwe unafuatilia sana na una participate na unakuwa mtu ambaye anajulikana na fellowship yote. Ili ukiwa na harusi, ukiwa na jambo jema au jambo lolote lile, tutakuwa wepesi wa kukimbia kwako, ni kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Usije ukatulaumu na sisi hatukujui. Ulikuja tu mara moja au ulifuatilia siku moja mbili tatu, wiki moja mbili tatu, na kwa sababu tunakujua wewe ni mama fulani, unafikiri zote tutakuwa na wepesi wa kukuja kwako. Hiyo ni fellowship. Hapa nimetoka. Kwa wiki mbili tumekuwa tukifuatilia habari ya mafunzo kuhusu angels. Na Sunday hiyo mbili zilipita tuliona kuhusu malaika. Malaika ni nani? Hatutarudia tena. Tukakuja tukajifunza juu ya Satan. Shetani ni nani? Na tukachibua maandishi kabisa, tukaona shetani ni nani. Ile ambayo topic hatukuingia sana na ndiye nataka tuingie siku ya leo ni ile topic ya demons. Kwa sababu malaika Na Shetani na demons wote walikuwa kwa timu moja. Wote walikuwa kwa timu moja. Na ni kwa nini tunasoma habari ya hii? Ni mzuri kusoma habari ya adui. Unasoma na unamchambulia vile anavyokaa, vile anavyoishi, nguvu zake, unamsoma kabisa. Ili unajua mipaka yake imetoka hapa mpaka hapa. Na wewe unajua mipaka yako imetoka hapa mpaka hapo. Nguvu zako zimetoka hapa zimeingia hapo. Hiyo ndiyo maana ya sababu ya kusoma habari ya adui. Adui analala saa ngapi? Adui anaamka saa ngapi? Silaha za adui ni gani na gani? Anakuanga na panga ngapi? Anakuanga na majembe ngapi? Ni za nini? Ili na wewe ukijihami, unajua unajihami ukijua huyu adui anakaa hivi na vile, analala wapi, na vita itakuwa rahisi. Because if you don't know the enemy, atakushambulia na atakumaliza. Tuseme for example, yule adui ambaye anaweza kukumaliza kabisa ni yule ambaye unapatia siri zake au yule ambaye mnatembea na yeye. Mwizi hawezi toka Nairobi akuje apite nyumba zote akuje aibe kwako. Hajui kama uko na radio, hajui kama uko na TV, hajui ni nini uko naye kwa nyumba. Lakini ukiona kile kitu kiko kwa nyumba yako kimeibiwa, sio mtu habari, ni mtu ambaye anajua vile unavyokaa, pahali unavyorara, unalala saa ngapi, unakaa aje. That is why we want to know and to learn the powers of demons. Who are the demons? Who is Satan? Who is the angels? Na ni mafundisho mengi sana kwa Biblia, tukiwa tunaendelea tu kusoma. Mafundisho mengi sana, tunastahili kuwa tunachambulia moja kwa moja, moja kwa moja. Na nikasema wakati wa mafundisho hakukuangi na haleluya mingi, ni kwa sababu ni kufundishwa. Lakini kufundishwa kuna kuanga na maswali mingi. Kwani hivyo kunaenda hivyo, alafu kunaendaje kutoka huko? Kama vile mama pastor ameuliza swali mzuri sana. Demons na Satan wanafanya kazi pamoja. Kwanza ningetaka kabla nijibu hiyo swali, ningetaka tujue habari ya demons, who are demons. Alafu mwishowe tutajua ushirikiano wao na shetani. Tukisoma kitabu cha Jude, na kuanga na mtu ambaye ni mwepesi na kusoma neno la Bwana. Jude sijui kama ni Junda, sijui kama ni Junda. Mbele ya ufike Revelation, kitabu ya mwisho ili ufike Revelation. Nataka tusikie, tutasoma verses kadhaa tujue demons kama wako au hawako. Jude 6. Jude 6. Jude, hakuna Jude moja, Jude mbili, Jude tatu. Jude ni kitabu kimoja tu. Jude. Mchungaji umepata? Au na hizi microphone zifanye kazi.
Tusomee hiyo 6 yule amepata.
One. One. Mstari wa 6 nasema hivi, 1 mstari wa 6. Inasema na malaika ambao hawakuridhika na cheo chao, wakayaacha makao yao ya asili. Mungu amewafunga kisani kwa mia, Mungu amewafunga kisani minyororo ya milele, awahukumiwe siku ile kuu.
Okay. Tusome kutoka kwa transition nyingine. Na ni mzuri ni kwa sababu tunakuaga na transition mingi inaongea tofauti. Sasa tusifuate Bible side moja itueleze au ituelekeze mambo ingine. Kwa Kiingereza kabla atafute inasema Jude 1 mstari wa 6, nianze mstari wa 5. Though you already know all this, I want to remind you that the Lord delivered his people from out of Egypt, but later destroyed those who did not believe. Mstari wa 6. And the angels who did not keep their position of authority, but abandoned their own home, this he has kept in darkness, bound with everlasting chains for judgment on the day, on the great day. Tusome kutoka pande hiyo. Au kuko na shida pande hiyo? Haya. Sawa, tuendelee. Hiyo tumeongea au tumesikia habari ya malaika. And the angels who did not keep their proper domain. Wale malaika ambaye hawakukaa pahali ambao walielekezwa na Mungu wakae, wakageuka. Biblia inastobia kutoka kwa kitabu hii ya Jude. Walifunguliwa au walifungwa na wakawekwa pahali ambao watadumu milele. Hao watu ambao walifungwa hivyo ni watu, they are the demons. Nataka tuwe tukisoma mpaka Kiswahili. Hii inasema nini? Tena mstari wa 6. And the angels, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowashuru, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hudumu ya siku ile kuu. Hiyo tumesoma ni malaika ambayo walitoka kutoka pahali ambayo walitegewa na Mungu, wakaasi, naye Mungu akawafurusha, akawafunga. Tusome 2 Peter 2, 2 Peter 2. Juu sitaki kufundisha bila the foundation of the scriptures. It will be very, very bad kama ninafundisha jambo ambaye haliko kwa mafundisho kutoka kwa Biblia takatifu. 2 Peter 2 verses 4. 2 Peter 2 verses 4. Kunaye amepata?
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza Walindwe hata nje hukumu.
Haya. Sijui uko na microphone lakini haikusikika. Wale wa pande ile ya nyuma hawakusikia. Hebu ongea na microphone.
Petro mlango wa 2 mstari wa 4. Kwa maana ikawa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza.
Yes. Malaika waliokosa. Hapo huko Jude tulisikia ni malaika ambaye walikataa kukaa pahali ambao walikuwa wamewekwa wakae. Hii naye Petro akasema ni malaika wale ambao si. Memaliza?
Bado.
Haya.
Okay. Bali walitupwa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza.
Yes.
Walindwe hata nje hukumu.
Yes.
Ije hukumu.
Okay. Fikisha tu hapo juu ni tutasoma mambo mengi. Hao ni malaika ambao wale walifanya dhambi. Na tunaona demons ni nani na walitoka wapi. Sasa jambo la kwanza, wale malaika hawakukaa pahali walikuwa wameelezwa wakae. Those are demons. Hii ya pili, malaika wale ambao walifanya dhambi. Those are demons. Matthew 25 verses 41. Matthew 25 verses 41.
Mathayo 25 mstari wa 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ibilisi na malaika zake. Nilikuwa nataka tutuuze hiyo Ibilisi na malaika wake. Kwa hivyo tumesikia kuko na Ibilisi. Ibilisi ndiye Satan, ndiye shetani, na malaika wake ndio demons. Kuko na tofauti hizo mbili, demons na mkubwa wao ambaye ni Ibilisi, ambaye ni shetani. Revelation 12 verses 7. Revelation 12 verses 7. Nataka muwe na elimu mingi sana kuhusu ya tofauti ya hizi vitu.
Yohana 12 mstari wa 7. Oh, Ufunuo wa Yohana, pole.
Yes.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 7
na 8, 7 na 8.
7 na 8. Kulikuwa na vita mbinguni.
Yes.
Mikaeli na malaika zake.
Yes.
Wakapigana na yule joka.
Yule joka shetani.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Naye yule joka akapigana naye na malaika wake.
Nao hawakushinda.
Hawakushinda.
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Wao pahali yao haikuonekana tena mbinguni. Amen. Tumesikia shetani vita ilivyotokea huko mbinguni. Sasa ile joka wakaanza kupigana na malaika. Tuliona malaika ni malaika wa vita.
Malaika wa vita Mikaeli akapigana na wao, wakafurushwa kutoka mbinguni. Na kutoka wakati huo hakukuweko tena nafasi yao mbinguni. Tunastahili tuwe tunaomba sana, tusiwe nafasi yetu ile ambaye Mungu ametupatia kukaa kwake kusiwe hakuko tena. Ile grace Mungu amekupea ya kukaa ndani ya damu yake, ya kukaa katika nyumba yake, isifutike tena kama vile ilifutika shetani alipofurushwa kutoka mbinguni. Pahali kulikuwa na mambo mazuri. Na unajua ukikaa kadri ya mapenzi ya Bwana utaingia mbinguni pahali hawa malaika walikuwa. Walioja wakafukuzwa. Wewe umefundishwa ukaamini, utaingia mbinguni. Hallelujah. That is very powerful. Hakukuwa na pahali yao tena. Huyu joka, Shetani na malaika, demons, those demons